Millard Ayo hapa niko na mtu wangu wa nguvu kutokea Buhagrig TV, Skills TV. You know what I'm saying?
Hello five.
Anasema alitoa 300,000 ukapewa risiti 50,000.
Sasa tuna ushahidi wote.
Reference ukihitaji mkuu nitazileta ofisini kwako. Na usumbufu ni mkubwa. Ni mkubwa kwa dhati.
Ni kwako tu au kwenye
Tuna chama chetu cha wamiliki wa maloji Ruaha, tunaunganisha na Mikumi. Wako watu wana shida hizo wengi tu. Mimi sishindi kufunga loji, nilijenga 2010 baada ya kuacha kazi kampuni ya sukari Kilombero, na sikuifungua loji, nimefungua mwaka 2017, mwaka 2021 tarehe 17. Lakini kwa usumbufu unaona ile loji nifunge, niweke wapangaji wanilipe shilingi 10,000 10,000 ili serikali ikose.
Sasa ngoja niagize. Mikumi oye! Mikumi oye! DC na mkurugenzi, pangeni siku ndani ya mwezi wa 8 baada ya mwenge mpaka wa 9, mkutane na wafanyabiashara wote wa roji, mwasikilize kero zao, mtafute solution ya kudumu ili muondokane na hizi kero.
Namba 2, mimi makadirio ya serikali katika ile loji nimekadiriwa shilingi 750,000 TRA.
TRA.
Lakini ushuru unaolipa kwa mapato wenyewe wanachukua gross payment ya collection uliyofanya kwa mwezi mzima. Kama nimefanya mabiashara ya milioni 3, wenyewe wanachukua 10% Inakuwa ni shida.
Sasa na hilo kwa sababu leo TRA hawapo, samahani mzee wangu, sababu leo TRA hawapo hapa, huna tatizo nao.
Kwa upande wao sina tatizo. Upande unakuja tatizo ni kuangalia nafanya biashara shilingi milioni 3 kwa mwezi, mfano unachukua shilingi 300,000.
Ndio.
300,000 mara 12 ni shilingi milioni 3,600,000 nalipa halmashauri. Kwa nini TRA wachukue kodi ndogo, halmashauri wachukue kodi kubwa? Inakuwa ni shida sana katika hizi biashara. Hiyo ni kero namba 1.
Ngoja, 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 ngoja. Na unayo mahesabu ya kiasi gani ulipa halmashauri?
Na ipo kwenye receipt na nalipa by using control number.
Na wanakuambia hizo ulizolipa ni za nini?
Hizo nazolipa, mfano collection nimefanya mauzo ya guest kwa mwezi shilingi milioni 3.
Ni za nini? Ndio wanakuambia za nini hizo unazolipa?
Wanakuambia 10% ya halmashauri inatakiwa iende kule.
Hapana.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, naongea nikiwa na udhibitisho hata
Ndio maana mimi sasa nataka kama anakudai hivyo, mimi nasema hapana, hamna sheria hivyo.
na vile vile faini wana...
Ngoja, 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 ngoja. Mkurugenzi, mmeshatengeneza sheria ya 10% hapa. Service levy ni 0.3%, hata 1% haifiki. Ngoja, ngoja, usiuko hapa hapa. Hiyo 10% ni ya nini?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hakuna tozo ya 10%. Lakini kuna ushuru wa hoteli ambayo ni hoteli levy. Na huu ni ushuru ambao upo kwa sheria
Ambayo ni asilimia ngapi?
ambayo ni 20%.
12.
20%.
20%.
Yes. Na ndio maana tunatoza kwenye pato. Umerejista wageni wako labda ni 10. Pato kwa mwezi huo ni 300,000. Tunaichaji hiyo.
20% yake.
Na ndio maana unalipa pia kwenye control number. Ni hela ambayo ni halali kwa sheria ambayo ni halali, sio kwamba imeanzishwa na halmashauri peke yake. Hiyo inakata close kwa nchi nzima.
Sasa naweza nikakuelewa ndugu yangu, kwa sababu hoja yako hapa hujalalamika kwa nini wanachukua hawa. Hoja yako ni kwamba TRA wanachukua pesa kidogo kuliko halmashauri. Sasa huenda ni katika mabadiliko ya sheria yanahitajiwa kuangaliwa hiyo sheria pia. Kwa hiyo tuachie hii, tumeichukua pia, na tutamshirikisha mbunge ili naye aweze kuhangaika kuona namna ya kubadilisha hizo sheria. Nimekuelewa vizuri sana hoja yako.
Sijamalizia point yangu.
Haya, ya mwisho.
Nashukuru.
Millard Ayo hapa niko na mtu wangu wa nguvu kutokea Buhagrig TV, Skills TV. You know what I'm saying?
Hello five.